TBC, Morogoro.
Maisha ya wanafunzi katika shule ya msingi Msamadi iliyoko katika kijiji cha Kwasadala wilayani Hai huko Kilimanjaro yako hatarini kufuatia kutitia kwa shimo la maji taka katika choo cha shule hiyo. Akizungumzia hali hiyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Teama Bayo amesema kuwa shimo hilo limetitia baada ya kutumika kwa muda wa miaka 2 tu. Sauda Shimbo anasimulia zaidi ripoti hii kutoka Kilimanjaro.
Hai mkoani Kilimanjaro inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa walimu, upungufu wa vyumba vya madarasa na kutitia kwa shimo la maji taka. Akizungumzia tatizo la kutitia kwa shimo la maji taka katika vyoo vya shule hiyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Seamo Bayo amesema maisha ya wanafunzi yamekuwa hatarini hasa nyakati za mapumziko kutokana na shimo hilo kutitia.
Ule ujenzi naona haukuwa ni mzuri kutokana na ile culvert haikuwekewa reli zile. Kwa hiyo shimo lile limetitia baada ya muda mfupi tu. Kwa hiyo inakuwa ni hatarishi kwa wanafunzi kwa sababu ni mazingira watoto wanapocheza. Kwa hiyo mara nyingi unakuta tunakuwa bize kuangalia watoto wasiende eneo hilo. Kwa hiyo shimo ni hatarishi sana.
Baadhi ya wazazi nao pia wakazungumzia hali hiyo na kuiomba serikali isaidiane nao kuhakikisha shimo hilo linafanyiwa matengenezo.
Kwa hivyo kama wazazi tutajipiga na kuweza kufanya kila njia ili tuweze kutimiza hiyo haja ya hivyo vyoo.
La vyoo katika shule hii, ningependa tu kuwahamasisha wananchi waweze kuchangia katika ujenzi wa vyoo, kwani tunaona kwamba inaweza kusababisha magonjwa kama vile kipindupindu na magonjwa mengine mbalimbali kama kuhara kwa wanafunzi.
Katika kukabiliana na upungufu wa madarasa, kampuni ya Hasho imekabidhi vyumba viwili vya madarasa katika shule hiyo ili kuhakikisha wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri.
Tuendelee kusema kwamba watoto hawa ni wa kwetu, tukemee vitendo vya viovu vyote vinavyofanyika juu yao, kama nilivyosema kwenye risala yangu kwamba tunatakiwa tuwalinde kwa nguvu zetu zote, pamoja na kuhakikisha wanakaa sehemu salama, lakini usalama wao kwanza uanze na sisi wazazi, kuhakikisha watoto wao wanakuwa kwenye usalama mzuri na kuweza kuwalinda kwa nguvu zetu zote.
Mkuu wa wilaya Hai Gelasius Byakanwa amewataka wawekezaji wazawa wilayani humo kuendelea kuisaidia shule hiyo kukabili uhaba wa madarasa.
Hapa tunahitaji walimu kabisa wa kufundisha shule ya msingi inayojitegemea. Tunao uhaba mkubwa wa walimu, tuna uhaba wa walimu 333 wa shule za msingi kwa wilaya ya Hai. Lakini tunafanya mchakato kwa sababu kwenye baadhi ya maeneo kumefanyika lishafu, kwa sababu tunao walimu wengi sana wa sekondari. Wale ambao wana uwezo wa kufundisha shule za msingi tunafanya utaratibu waende kufundisha kwenye shule za msingi.
Hata hivyo, halmashauri ya wilaya Hai imekabidhi mabati 112 yenye thamani ya shilingi milioni 2,300,000 kwa shule hiyo. Nikiripoti kutoka wilayani Hai, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.